Okay, hii ndio sehemu ya tatu ya partograph ambayo ni labor monitoring session. Labor monitoring session inaanzia kuanzia hapa kwenye cervical dilatation, inaenda mpaka kwenye drugs ambazo tunampa mama kipindi cha uchungu, whether umempa fluids au umempa oxytocin, hichi kipindi chote ni labor monitoring session. Kwa hiyo ina consist ina portion kama cha kwanza, cha pili ni cha time, cha tatu ni cha contraction, cha nne ni cha cervix state, na kuna hizi drugs ambazo hapa zote ziko kwenye upande wa labor. So most of time hii ndio itakuguide kwamba uopen partograph, kwa sababu tuna open partograph mama anapokuwa kwenye active phase of labor. So katika hii sehemu ukiangalia vizuri graph yako, kuna hii sehemu imeandikwa latent phase na kuna hapa pameandikwa active phase. Hii sehemu ya labor monitoring session, sehemu ya cervical dilatation. We don't open partograph kwenye latent phase. And most of time tuna open mama anapokuwa na 4 cm. So akishakuwa na 4 cm unaweka x yako hapa. Since atufungui partograph kwenye latent phase, hapa inabidi utransfer ufike mpaka huku kwenye alert line ambayo ni upande wa active phase, kwamba tuna prove kwamba mama yetu sasa logically ni kwamba mama yetu hayupo tena kwenye latent phase, yupo kwenye active phase of labor. Ukishafika huku sasa kwenye cervical dilatation utakuwa unapima every 4 hours. Lakini hapa hapa kwenye cervical dilatation pia unaangalia mtoto, je, anashuka? Je, mtoto anashuka? Mtoto anashuka, tunaweka kiduara. Inamaanisha kama mtoto wako atakuwa hashuki, kile kiduara kitaendelea katika mstari mmoja tu, whether head level itakuwa 5 au itakuwa 4. Kama atakuwa anashuka, inamaanisha descent itakuwa inashuka huku mpaka 0 atakapokuwa anazaliwa, while dilatation itakuwa ina proceed forward. So ukifika hapa sasa kipengele hiki cha cervical dilatation, aliyeweka hii mistari miwili alert na action line alikuwa na maana. Ukihesabu masaa ya kutoka hapa tulivyoanza alert line mpaka inapoishia action line ni masaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hii hapa inamaanisha mama akiwa amevuka masaa 11 akaja masaa 12 na kuendelea kutoka kwenye alipofungua partograph, huyu mama sasa tunamconsiderje? Atakuwa kama ni primigravid, yuko kwenye prolonged stage of labor. Kwa hiyo hii alert line nani what ukisha transfer hapa kwenye alert line unapopima, tunatarajia kama wakunga vipimo vyetu kadri tunavyopenda visifike kwenye action line. Akikwambia action, take action, ameshasema neno action, inamaanisha ukishavuka tu hapa, chukua action yoyote kumsaidia huyo mama na mtoto. Hapa ina troubleshoot kwamba there's something wrong going on. Hizi ni research za watu, lakini zimeprove success, ndio maana tunaendelea kuzitumia. Kwamba ilionekana mama akishafika cervix dilatation imevuka action line, kuna problem inaweza katokea mbele, whether atatokea prolonged first stage of labor or whatever the case. So ukishaona imevuka hii action line, chukua hatua. Lakini kuna guide na nitatoa reference hapo mbele itaonyesha maelezo zaidi muda gani wa kuchukua hatua. So ukija kipengele cha pili cha hii hatua ya tatu ambayo ni ya labor monitoring session, kuna kipengele hiki cha contraction. Kila mtu anajua jinsi ya kumonitor contraction, I think. Kwamba unagusa pale kwenye fundus kwa dakika 10 and every half an hour and utakuwa una chart whether it's mild, whether it's moderate or severe. So na hii pia kwa sababu tulishafungua hapa kwenye cervical dilatation, ulianzia hapa ukatransfer. Hapa napo unafanya hivyo kutransfer. Sio unajaza basi huku kote mpaka ukutashindwa kuinterpret hapa, kwa sababu hii hatuijazi kwenye latent phase, tunaanza kuijaza kwenye active phase. So kwa mfano ilikuwa 4 cm uka transfer mpaka hapa, inamaanisha hapa utakapojaza contraction tukija tena utatransfer huko. Hizi contraction tunapima duration, tunapima interval, tunapima frequency. Hivi vyumba, kila chumba kina maana yake. Kuweka mara 5 inamaanisha frequency imetokea mara ngapi? Imetokea mara 5. Haya, ikitokea duration muda gani mpaka muda gani? Sasa ndo tunaenda hapa ku group whether it's medium, it's mild, it's moderate, it's severe. Tunategemea kwamba katika duration mild contraction ita take less than 20 seconds. Ukiweka mkono wako pale, contraction moja inachukua chini ya sekunde 20. Ikiwa moderate itachukua sekunde 20. So ukija sehemu hii ya 4 ni sehemu ya maternal monitoring session kama inavyoonekana hapa. Kuna pulse, kuna blood pressure na hapa calibrate hapa. So utapima, unakuja kuchart kwa arrows kama ilivyoonyeshwa hapa kwenye hii example. Na hii hapa wengi tunajua kuichart. It's maternal monitoring part. It's very important. So make sure kituo chako labda kama kina BP machine, mpime mama, mpime vital signs. Temperature. Jaza sehemu ya temperature. Most of time 1 hour. So ukisha, kwa sababu tulishafungua hapa katika 4 cm hapa juu, tukatransfer huko. Inamaanisha temperature hapa ukisha chart, peleka huko uliko transfer huko. Afu ujaze kuanzia hapo kwenda mbele hizi ili kuwe na correlation ya data zako. Haya, ukajaza kwa mfano mama ukapata ana hyperthermia. What yani hii imekutroubleshoot kitu gani? Inamaanisha huyu mama perhaps ana infection. Take action. Pengine amerupture membrane more than 24 hours. Ameshapata infection.
Kuna riski kubwa ya nani infection kwenye nyumba ya uzazi, chukua hatua, au pengine mama na malaria au whatever the case. So hizi zote zina hii partograph inakuwa ina maana hizo hapo. And kwenye mkojo pima nani protein, acetone, pima volume ya mkojo. Na hapa tunachokosea mara nyingi sometimes fetal heart rate zinakuwa zina change, tunamwekea mama fluids. Na one of the management of first stage of labor ni nutrition. Kwenye nutrition tunamuencourage mama anywe chai, anywe uji. So anapokunywa vile vitu, je, anavitoa? Kwa sababu asipovitoa, ukinywa uji, ukinywa maji, vinakuwa redistributed mwilini, vinaenda kwenye figo kule, vinatolewa kama mkojo. Vikitolewa kwenye mkojo na mama hakojoi, kuna probability kubwa ya full bladder, na full bladder tunajua effect zake ni kubwa kwenye descent na hata kwenye progress ya labor in general. So hii hapa ni part ya mwisho ya partograph kwenye upande wa kumonitor labor. So sehemu ya kwanza ambayo nilielezea inajazwa pale tu ni admission, history taking, examination on admission. Sehemu ya pili ambayo ilikuwa ni ya fetal monitoring session, hii inajazwa baada ya kufungua hii partograph, ambayo indication moja wapo kufungua partograph, mama awe kwenye active phase of labor. Asante. Twende kwenye reference. Kuna hii PDF inaitwa The Partograph, the application of the WHO partograph in the management of labor. Hii ni ripoti ya WHO study ambayo ni research ambayo ilifanyika mwaka 90 mpaka mwaka 91. Twende kwenye page ambayo hasa ni target kwenye sehemu ambapo tunahitajika ku take action tunapotumia partograph. So hapa kuna hii page hii hapa ambao anakuambia agreed labor management protocol at different points on WHO partograph. Tukianza na normal, latent and active phases. Do not augment or intervene unless complication develop. So mama anapokuwa kwenye normal, latent and active phases, do not augment. Yani mama ana contraction za kawaida, usiaugment au usiintervene unless complication yoyote imedevelop. Kipengele cha pili, artificial rupture of membrane. Akiwa kwenye active phase muda wowote, lakini latent phase no artificial rupture of membrane, kwa sababu kuna risk ya cord prolapse hapa, kuna risk ya infection kama mama ata take long time mpaka kuingia kwenye active phase. So hizi hapa ni one of the actions ambazo ziko suggested kuchukua kulingana na WHO. So kwenye latent phase kwanza, do not intervene kama mama anaendelea tu na uchungu katika natural cause. Na kuhusu artificial rupture membrane kwenye active phase unaweza ukafanya muda wote, lakini latent phase do not rupture membrane artificially. Perhaps.